Hali ya wasiwasi na hofu imeonekana katika kijiji cha Cheptulu, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha Malava kusimamia shughuli ya kufukua mwili wa mama aliyezikwa miezi 9 iliyopita.
Huyu mama wakati alikuwa mgonjwa, dada yetu alimchukua kumlete kuja kumpeleka hospitali. Amekaa na yeye ni muda mrefu, kwa sababu mimi nilikuwa nje. Tumebadilisha kwa sababu hawakukubali sisi kupeleka hii mwili twende kuzika nyumbani, lakini sasa mahakama imefanya sisi kuchukua hii mwili na twende kuzike kwa shamba yake.
Hii ni baada ya mahakama ya Butali kuamuru marehemu kuwa anapaswa kuzikwa katika kaunti ya Vihiga kando na alivyozikwa na mwanawe wa kike alipooleka. Hii ikiwa ni kulingana na mila ya Kitiriki.
Nilishinda hiyo kesi. Sasa nikapewa court order. Hii court order nilipeleka kwa police station Malava. Sasa imechukua kutoka tarehe 10 mpaka leo tarehe 22.
Mzee Zablon Nzalu pamoja na jamii yake walifika mbele ya mahakama ya Butali chini ya himaya yake hakimu mwandamizi Zakaria Nyakundi tarehe 21 mwezi Julai mwaka huu, wakitaka kuruhusiwa kufukua mwili wa mama yake wa kambo ili kuzikwa katika kaunti ya Vihiga. Mama yake alipofariki alizikwa na mwanawe wa kike Roda Ngaira, eneo bunge la Malava, wakidai kuwa mila na tamaduni za Kitiriki hazimruhusu mtoto wa kike kumzika mama wao mahali alipooleka.
Huyu dada amekaa ndani ya nyumba, hajatoka nje kuona kazi ambayo inafanyika. Na wakati tutachukua hii mwili, kabla hatujaenda, mzee wetu wa Watiriki au wa Luhoba ataongea kabla hatujachukua.
Chini ya ulinzi mkali, maafisa wa polisi wakihakikisha kuwa shughuli inaendelea kulingana na amri ya mahakama.
Lakini sisi kama watawala hatuna malalamisho yoyote kwa sababu hiyo ni order kutoka kotini, na ikishaamuliwa imeamuliwa. Court ndiyo iko na mamlaka ya kuamua ikiwa mwili utatolewa kaburini ama la, lakini kwa sababu imeamua ni lazima apelekwe kwake.
Wafukuzi nao wasitambue iwapo kuna harufu ya mfu au mifupa, kazi ikiendelea bila kuogopa, huku wakazi wakitizama kwa mbali na maswali chungu nzima.
Hata mimi nimeshangaa sana, tangu nisaliwa sijaonako mambo kama hii. Kaburi wakishatoa hii mwili, hii kaburi watafanyaje? Mama tumekuja hata kwa boma asubuhi mapema, tumepata mama hata hakuna, amejifungia kwa nyumba. Tunashangaa sasa hata tunaweza kufanya namna gani? Tangu nisaliwa sijaonako mambo kama hii.
Maaskari wamekuja, wametoa picha, wanafanya kila kitu hapo, wamechimbua hiyo kaburi, na hata sijui hiyo kaburi, sijui kama watapanda ndizi ndani ama watafanya nini. Na mimi sijawahi ona kitu kama hiyo tangu nisaliwe.
Mabaki ya mwili wa mama Ezna Vihenda Shilesi ukifukuliwa na jeneza lake alilozikwa ndani likiteketezwa ndani ya kaburi hili, kisha mwili wake ukawekwa kwa jeneza lingine jipya. La kushangaza, jogoo mweupe akaonekana kukaribia jeneza huku akizunguka jeneza la mwenda zake, kisha kuku mweusi akatokea pia na mwanawe. Haya yote mbele ya waliofika hapa kwa kazi ya ufukuzi. Majirani hapa kwa kawaida walidhani kuwa mila za hapa zinawakubalia kuzika mgomba wa ndizi, ila butwa ikawa ni kuchomwa kwa kaburi hili. Haya yote yakifanyika, mwanaye ambaye ni Roda aliyemzika akijifungia ndani ya chumba hiki asikutane na jamii ya Kitiriki.
Kawaida huwa wanaweka ndizi ndani ya hiyo kaburi baada ya kutoa mwili.
Mama huyu alikuwa anakaa na mtoto wake na wamekaa kwa muda, na yeye akiteseka, na yeye baada ya kufa mtoto wake msichana aliamua kumuzika, na leo tunashangaa asubuhi hivi kuona ya kwamba wanataka kumfukua ili waende na yeye. Amekuwa mzuri kiasi gani, na ile hali wakati alipokuwa anateseka hawakuwa wanamshughulikia. Ni jambo ambalo linakushangaza sana.
Sasa mwili wa mwenda zake Ezna Vihenda uliozikwa miezi 9 iliyopita unasafirishwa kwenda kuzikwa tena kwa mara ya pili kule Tiriki, kaunti ya Vihiga.
Swali linalowazonga wengi likiwa, je, ni lazima mila na tamaduni kama hizi kufuatwa katika karne ya sasa?
Na ningeomba wale ambao wamekuja, kama walikuwa wanampenda huyu mama, mbona hawakumshughulikia wakati alipokuwa hai?
Nikiripotia Straight News, mimi ni Ode Francis.